Sasa ningependa sasa mnyamaze, niwaletee rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna.
Asante DJ. Bana befwe mulembe. Sibanga mulambo nanga bulayi. Eneno mulambo nanga bulayi. Akarikari anano mulambo nanga bulayi. Nenga kiyo mulambo nanga bulayi. Ese nise Sifuna. Omwana wenye khwama Bungoma anano nenywe nanu. Mulinywe nanu. Mwawulile viongozi ngena balomele. Bana befwe ndi ne ripoti yenywe khwakendele Kenya namba mwakhawulila gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza namubolela ali Meru balalomanga bali nibo nanu bali nanu. Mwawulile James Aggrey Bob Orengo naloma kakhaloma ali Luo Nyanza yote balalomanga bali nibo nanu. Khwakendile buli amundu khwachile Ebumasai, mulituona Narok, hamukutuona, mulituona Kajiado, tumeenda Nakuru, tumekuwa Kisumu, tumeenda Mombasa, tumeenda Taita Taveta. Kenya mzima imekubali kwamba William Ruto lazima atembee kubwa kubwa. Sasa William Ruto akiketi akipiga hesabu yake anasema hapa Sibanga ndio kura yake iko. Sibanga oe, hapa kuna kura ya Kasongo. Pande hii nataka munionyeshe kuna kura ya Kasongo hapa. Hapa kuna kura ya Kasongo. Pale juu kuna kura ya Kasongo. Hapa katikati iko kura ya Kasongo. Pale hii kuna kura ya Kasongo hapa. Nataka mseme ni asikie kwa sababu yeye ni jirani yenu na anatutazama moja kwa moja katika runinga. Nataka mseme Sibanga mnasemaje? Hajasikia. Sibanga mnasemaje? Ruto na vifaranga vyake. Mara ya mwisho nikiwa hapa Sibanga tulikuja na baba Raila Amolo Odinga kutafuta kura mwaka 2022. Nilikuwa na majina baba alikuwa amenipatia wakati ule, alikuwa ananiita SG wake, alikuwa amesema nikuwe naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate, pamoja na huyu Boni alikuwa kiranja wa walio wengi katika bunge la Senate. Lakini baada ya baba yangu kufa, kawaida mnajua nyinyi Waluhya, baba akikufa unasikia mtu amekujia mjane. Ng'ombe kwa boma zinatolewa kwa fence, mahindi kwa store imebebwa na maango, si ndio? Baada ya baba kufa, nzige iliingia ndani ya chama cha ODM. Wamechukua kila kitu ambayo baba alinipatia. Siku hizi siitwi SG tena, siku hizi siitwi naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini mimi kwa sababu naamini Mungu aliye juu, hii vitu yote ambayo nzige imekula tutarudishiwa mwaka ambao unakuja.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda hakuna mwingine.
Tumekuwa Taita Taveta, vijana wakasema Sifuna, hata ESG wachana nayo, tunataka kukupatia ingine inaitwa HE.
Kabisa.
Mnaona inakaaje? HE ni mbaya? HE ni mbaya kweli? Sinatoshea tu hapo kwa HE. Wangapi wanasema tutafute hii HE bwana? Kwa sababu tuna mkutano ambao wanatungoja pale Kitale. Nataka kwa njia ya kispesheli nimshukuru gavana wenu hapa, Mheshimiwa George Natembeya, njoo hapa. Njoo hapa ndugu yangu. Asante Sibanga. Huyu mheshimiwa walikuwa wanatarajia kwamba mimi na Natembeya ati tutapigana. Wanasema Waluhya hatuwezi kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa George Natembeya tulikaa na yeye masaa 10 na akaniambia, Sifuna, ewewe owefwe kunyala khwakhurangisia malene wola bafwe sikhuolile. Nenyandome nandi asante from the bottom of my heart Mheshimiwa George Natembeya kwa support yako ya kuhakikisha kwamba hapa tutatoboa. Sasa kama tuko na Natembeya, mumeona Boni Khalwale yako hapa.
Mheshimiwa James Orengo yuko hapa, tuko na Mheshimiwa Babu Owino, tuko na Mheshimiwa Osotsi, tuko na Mheshimiwa Odilo na Mheshimiwa kutoka Funyula anaitwa Mheshimiwa Oundo. Tuko na viongozi wote wa mkoa wa Magharibi. Tutashindwa kweli? Tutashindwa kweli? Na nyinyi mkisimama nyuma yetu, ile kitu ambayo mnataka tutawapatia. Wangapi watasimama nyuma yetu kama Linda Mwananchi, kama Linda Mwananchi? Na sisi tunasema Sifuna lazima tusonge mbele, tuondoe huyu Kasongo, na tuna sababu. Kasongo amefanya maisha ya mwananchi imekuwa ngumu. Wao pekee ndio wenye kula pesa, lakini nyinyi wananchi hamna pesa kwenye mifuko. Wakitembea kwa harambee wanatoa mamilioni ya pesa, lakini ikifika capitation ya shule so wanasema serikali haina pesa. Wakati ya matibabu wanasema serikali haina pesa, lakini tunawaona na pesa, si ndio? Kwanza tukiingia tunataka tufunge hiyo mashimo yote hii wakora wanatumia kuiba pesa yenu kama wananchi. Alafu nimeshangaa Kasongo anataka kupingana na Muluya kuhusu maisha ya kuku. Sibanga oye! Mnajua huyu Pauline Njoroge si ni mrembo wa Mlima? Kati ya Pauline Njoroge na mimi, nani anajua mambo ya viazi? Si ni Pauline? Lakini yeye ikikuja mambo ya kuku anasikiza nani? Kati ya mimi na William Ruto, nani anajua mambo ya ng'ombe? Si ni yeye? Mimi naweza pingana na Ruto juu ya mursik, lakini kati yeye na mimi mambo ya kuku, nani anafaa asikizwe? Nani anafaa asikizwe? Namwambia Ruto, affordable housing ambayo umejenga Funyula, hatuwezi ishi mahali kuku yetu haiwezi ingia. Ati unatuweka 12th floor na kuku, haiwezekani. So nataka niulize William Ruto, alisema yeye anajenga hizo nyumba kumaliza slums. Mbunge wa Funyula yuko hapa, Mheshimiwa Oundo. He can confirm to you hakuna slum ilikuwa Funyula. Mimi na Mheshimiwa Babu Owino tunawakilisha jimbo la Nairobi. Kuna slums ambayo William Ruto alipata tangu aanze kutukata hii ushuru ya housing levy. Nataka William Ruto atuambie ni slum gani ndani ya Nairobi amefunga kwa sababu ya hiyo housing levy. Ni ukora. Yeye ndiyo mwenye kuuza simiti kwa sababu ya kujenga hizo nyumba, yeye ndio mwenye kuuza chuma, rafiki zake ndio wanaleta mabati. Yeye hajali kama wananchi wataingia kwa hizo nyumba ama hapana, bora yeye na rafiki zake walipwe. Na ndio maana tumesema sisi wanalinda mwananchi, kitu ya kwanza, ushuru ya kwanza tutatoa ni hiyo housing levy ambayo inasumbua wananchi wetu, ili wananchi waweze kuwa na afueni, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nikamilishe kwa kusema kama viongozi wa upinzani tumekubaliana, ndugu zetu kutoka Omogusii wako hapa, ndugu zetu kutoka mwezi mmoja ambaye atapambana na Kasongo. Nataka niulize watu wa Sibanga, tuongee na hao Wakamba? Mnataka tuongee nao? Tuongee na watu wa Mlima Kenya? Kuna mtu mnasema tusiongee na yeye kama si Kasongo? Kasongo peke yake, si ndio? Kwa hivyo nataka nione mkono wale ambao wanasema tuendelee na hii safari mpaka mwisho kwa debe, tukutane na huyu jamaa anaitwa Kasongo. Hatutawaangusha. Mlio mno bana befwe wela mulinde.
Asante, asante. Sibanga oye! Ni wetu, tutarudi tena. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
One time, Kericho one time, Busia one time, Bungoma one time, Nzoia one time, Taveta one time, Kirinyaga one time, Kilifi one time, Mombasa one time, Homa Bay one time, Kakamega one time, Busia one time,
Watu wa Sibanga hamjambo? Mnaona John Major ndio huyu, mko na Njuguna.
Marsabit, Kitui.
Nataka kuambia nyinyi ya kwamba mimi nimesimama na nyinyi tangu 2022 mpaka leo. Matatizo mkiwa nayo.